Mtazamaji wa Bunge TV, kipindi ni kipindi cha Mezani Leo, na hii leo katika kipindi cha Mezani Leo tumepata fursa ya kumtembelea Naibu Waziri wa Maji ofisini kwake Jumaa Aweso ili kuweza kufahamu ni yapi ambayo wizara wanafanya katika kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma ya maji safi na salama bila kutembea umbali mrefu. Mimi ni Anet Andrew na kusihi twende sambamba mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili kuweza kufahamu mambo mbalimbali. Karibu mheshimiwa.
Asante sana, asante sana.
Tukianzia tu, kumekuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa wabunge kuhusiana na kutokamilika kwa miradi katika majimbo yao. Miradi imekuwa inaanza lakini haikamiliki. Tatizo hapa ni nini?
Kwanza mi ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini la pili ni mshukuru sana Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli. Tupo wabunge zaidi ya 360, lakini akaona haja kwamba kama kijana niweze kumsaidia katika sekta hii ya maji. Kiukweli ni imani kubwa sana, nataka nimuhakikishie Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, mimi Jumaa Aweso na viongozi wa wizara wenzangu hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Kiukweli na nikiri, sekta ya maji ilikuwa na changamoto, lakini changamoto moja wapo ni kuhusu swala zima la muundo na hata mfumo wa wizara wenyewe. Tulikuwa tukiitwa wizara ya maji, lakini asilimia kubwa ya miradi hususan hii ya vijijini ilikuwa ipo chini ya wizara yetu, ilikuwa kwenye halmashauri.
Wizara yenu.
Kwa hiyo hakuna ule usimamizi wa pamoja. Mimi nilivyoteuliwa, kazi ya kwanza nilihakikisha kwamba tunazungukia miradi yote katika taifa hili, kwa maana ya mijini na vijijini. Lakini kuna mambo ambayo nimeyakuta unaweza wewe kama kiongozi ukachukua hatua ambazo hata katika sheria hazipo. Mfano, unaenda mradi wa Mwakitolio zaidi ya 1.8 bilioni, mradi umekamilika, lakini maji hata kwenye tenki hayapandi. Unamuuliza mhandisi wa maji kama utekelezaji wa miradi ya maji unategemea na fedha. Fedha, mradi wa 1.8 bilioni, fedha zote zimetolewa, inakuwaje maji hayapandi? Anakuambia mheshimiwa, hichi kijiji kina wachawi wengi sana, mabomba usiku anapaa kama bombadia. Aonyeshi uchungu. Tumekwenda Mbeya pale vijijini, Garijembe, mradi wa zaidi ya milioni 300, mkandarasi amepewa fedha zote, hata tofali hakuna. Unamwambia naomba nikafanya ziara, anakuambia mheshimiwa, kule kuna milima, hapana, bora uangalie miradi ya mjini. Yaani anakuonea wewe huruma, ndio usiende kutazama. Nikamwambia hapana, naomba tuende Garijembe. Akupeleke eneo usiku, anamwambia sipo hapa, twende. Unafika hakuna kazi inayofanyika. Unamuuliza mkandarasi yuko wapi, anakwambia mheshimiwa, huyu mkandarasi msumbufu, huu mwaka wa tatu haonekani, tukimwandikia barua ajibu. Unamuuliza kama huyu ni msumbufu, umwandikia barua huu mwaka wa tatu hajaja, mmewezaje kumpa fedha? Na mmempa fedha kwa kazi gani aliyoifanya?
Fedha zimetokaje?
Mimi nilimwita yule mkandarasi, tulitoa tamko pale, nikamwambia tunakupa siku moja tu utajua, lakini wewe ufike hapa Mbeya. Alikuja usiku kucha akaja pale, na uzuri nilikuwa na katibu mkuu. Nikamwambia wewe unatekelezaje mradi, fedha umepewa zote, hakuna mradi. Ananiambia mheshimiwa naibu waziri, tusitumie muda mwingi nikakuharibia muda wako. Kiukweli sisi mradi hatujatekeleza, fedha tumegawana na mhandisi wako huyo wa maji.
Mmekuwa mkiwachukulia hatua gani sasa?
Sasa ndo maana nikasema moja ni muundo. Si wizara inayoingia mikataba kule kwenye halmashauri, mhandisi alikuwa sio chini yetu, na ndio maana baada ya kuona changamoto hizo sisi kama wizara, sisi Mheshimiwa Rais alivyotuteua alituambia maneno machache tu pale Ikulu. Moja, tumewapa nafasi hizi Watanzania wakapate maji. Wasipopata maji, we waziri we naibu waziri, nitawatumbua. Mimi sipo tayari kutumbuliwa. Kama umemwona Mheshimiwa Waziri wangu anatembea huko na hatua tunazichukua, na mimi kama naibu waziri hatukusubiri kwamba kwa sababu hawa watu au wapo halmashauri sio chini yetu, serikali ni hii moja na zile fedha ni za walipa kodi, tuliwachukulia hatua. Wahandisi wapo ambao wamefukuzwa kazi, wapo wakandarasi sasa hivi wapo mahakamani, lakini kikubwa tukasema lazima tubadilishe mfumo wa wizara yetu. Hawa wahandisi wote wa maji waje katika wizara yetu ya maji. Leo mbona kuna miradi mizuri tu Dar es Salaam, Duwasa, Dawasa, hapa Duwasa, mamlaka zinajitahidi kutoa huduma. Kwa nini hawa washindwe?
Kwa hiyo tubadilishe mfumo. Kwa mfano, ukiangalia hata katika eneo la TANESCO, umeme kwa Watanzania ulikuwa na changamoto sana, lakini baada ya kuanzishwa wakala wa umeme vijijini REA, umeperform vizuri.
Lakini sasa hili la muundo hili linachukuliwa hatua gani?
Tayari sisi kama wizara, ndio maana tunapokuwa viongozi ni kutatua changamoto, tutakuwa hatuna maana na sisi tuwe sehemu ya kulalamika. Tumeanzisha wakala wa maji vijijini, tulikuja na mswada tukawasilisha bungeni, waheshimiwa wabunge wakaupitisha, na Mheshimiwa Rais hakuchukua muda, amesha saini. Kwa hiyo nadhani mwezi wa kwanza tarehe 1 mwezi wa 7 wakala huu utakuwa umeanza. Lakini nataka niwaambie wahandisi wote wa maji, tulifanya ziara, tunawajua kabisa, wapo wahandisi ambao wana nia kabisa ya kushirikiana na wizara watatue matatizo, lakini wahandisi wababaishaji, wajanja wajanja, sisi hatuwezi kuwachukua, wajue kabisa hilo. Makandarasi wababaishaji, wajanja wajanja, wajue tu kichaka chao tumeshakichoma moto. Sisi hatutokubali kubeba uzembe, hatutokubali kumbeba mtu asiyebebeka. Niwaombe sana wakandarasi, kweli ni Watanzania na lazima tuwasaidie, lakini yule mwenye moyo wa kuweza kusaidia, sisi hatutokubali kumchekea mtu.
Lakini kumekuwa na baadhi ya wakandarasi wamekuwa wakisikika wanasema kwamba hawamalizi miradi kwa sababu hawajapewa fedha. Hii nayo imekaaje hii?
Sasa kiufupi tu, hebu tuachane na visingizio. Hivi kuna sekta ambayo ilipewa fedha nyingi za miradi za fedha za serikali kama miradi ya maji? Hiyo ni tu ni baadhi ambayo mimi nimekueleza. Mfano ukenda eneo la nani pale Singida, mkandarasi amepewa fedha zote, mradi hajakamilika. Mradi wa milioni 800 kama na 50, lakini amelipwa zaidi, ameongezewa ya zaidi. Analipwaje? Kwa hiyo sisi ndio maana nikasema sisi hatutaki tena kulaumu. Wakala umekwishaanzishwa, lakini hawa wahandisi wa maji, kwa mfano mtu anakuambia mkandarasi sijui yaani waziri unatoka Dodoma eti unaenda zako kijijini ndio unajua tatizo. Mhandisi wa maji yupo pale pale eneo hajui tatizo.
Hajui tatizo.
Haiwezekani. Mimi swala la kumlalamikia eti mkandarasi huyu hana uwezo, umempataje? Kwa sababu kabla hujampa mtu kazi lazima kuwe na due diligence. Yaani ujithibitishe wewe kwanza, huyu mradi ametekeleza wapi? Wewe unataka kutekeleza mradi wa maji, umetekeleza wapi? Haiwezekani leo hata muuza mbao eti kwa sababu ana fedha zake aje kuwekeza miradi. Hicho hakiwezekani. Labda sisi kama tu. Kwa hiyo tumejipanga sisi kama viongozi wa wizara, moja, tumekuwa na mshikamano mkubwa sana. Lakini huu wakala tuliouanzisha, naomba waheshimiwa wabunge watupime. Lakini jitihada kubwa tumezifanya, na hata hii miradi ambayo tulioingia kwa kipindi chetu mbona mingi. Kwa mfano nenda leo Longido. Longido ambao walikuwa wanapata 16% tu ya maji, tumeanzisha mradi zaidi ya bilioni 16 umekwisha, na wananchi wa Longido leo ukienda kuwauliza watakueleza. Lakini miradi mingi ambayo ilileta doa katika sekta yetu ya maji ni ile miradi ya vijiji 10. Ilikuwa miradi ya waupigaji. Baadhi ya watumishi walikuwa wakishiriki katika swala zima la nani. Leo unaweza ukenda mtu anaanzisha miundombinu ya maji, chanzo cha maji hakijui.
Hakipo.
Hey, amewekeza milioni 700 kwenye miundombinu, ametengeneza sijui vichoteo.
Kwa anatandika anatandika afu baadaye anakosa maji.
Hey, anakwambia chanzo hakipo. Unawezaje kutengeneza miundombinu wakati chanzo cha maji hakipo? Kwa hiyo hizo ni changamoto tulizokutana nazo, lakini sasa hatuna sababu ya kulalamika. Sisi ndio viongozi, tunachukulia hatua. Lakini nataka nirudie tena, wahandisi wababaishaji hawana nafasi. Sisi hatutokubali tuanzishe huu wakala wa maji, yani tuonekane tunawatoa upande wa mfuko wa kulia tuwalete mfuko wa kushoto, tutawachuja. Lakini kingine, tuna bodi ya wakandarasi, lazima wajiridhishe. Baadhi ya wakandarasi kweli wana sifa, maanake wasisajili sajili tu utitiri wa wakandarasi, kumbe makandarasi feki, hawana uwezo, wanatumia majina ya watu. Mimi nilishawahi kufika pale nikawaeleza, lakini nitakwenda tena, tukubaliane. Haiwezekani mtu anaharibu, anaachiwa, hana hatua tu yote inachukuliwa. Hapana, lazima achukuliwe hatua, ikibidi kufutiwa kampuni yake, na sio kufutiwa tu, ashtakiwe, kwa sababu zile fedha ni za walipa kodi wa Watanzania. Kwa hiyo sisi, mimi ninachotaka kukisema, kazi haijatushinda, tutafanya kazi usiku na mchana, na uzuri changamoto hizi tushazijua, lakini Waswahili wanasema kizuri huikwa. Tunaamini wakala huo wa maji RUWASA tuliouanzisha utafanya mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya maji. Mfano sasa hivi tuna miradi 1659 imekamilika, lakini tuna miradi 482 ambayo ipo katika hatua mbali mbali mbali. Nimhakikishie Mheshimiwa Rais hakuna single cent itakayopotea katika hii miradi ambayo ipo ndani ya usimamizi wetu. Lakini na nyinyi kama waandishi mna nafasi ya kupita muone miradi ambayo tulioianzisha, muone hatua zilizofanyika. Lakini hii changamoto ambayo tulikuta wahandisi kuwepo sisi wizara, lakini hawapo kwenye wizara yetu, imetuumiza sana. Lakini kwa sasa
Hakika Watanzania hawataki visingizio vinavyopelekea kukosa maji. Lakini tukiangalia hili katika bajeti ya mwaka 2018 2019, nakumbuka ilitengwa karibu shilingi 50 katika kila lita ya mafuta. Hii imesaidia kwa kiwango gani katika kuhakikisha Mtanzania anapata huduma ya maji safi?
kwanza hela yake ni ya uhakika. Utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Kama unavyoona gari haiendi bila mafuta. Sisi katika bajeti ya mwaka 2018-19 tulitengewa bilioni 158. Yaani mpaka mwezi Machi tumeshapata bilioni 107. Kwa ni jitihada kubwa sana. Lakini kingine tulikuwa na madai mengi sana ya wakandarasi. Lakini serikali imefanya uhakiki wakaona yale halali ni bilioni 88 tuwalipe. Wameshatupa Wizara ya Fedha bilioni 44 awamu ya kwanza tumelipa, na sasa hivi tutapewa tena bilioni 44 kukamilisha. Lakini si kulipa tu, sisi tutasimamia ubora, tutasimamia udhibiti wa fedha zile ili kuhakikisha kwamba yanakuwa na matokeo chanya kwa miradi yetu ya maji. Lakini kingine ambacho tulichokiona bado kwenye usanifu, baadhi ya wataalamu walikuwa haitendei wema serikali yetu. Mradi ambao unaweza ukatekelezwa labda kwa bilioni 1, lakini estimation watu wanaweza kaeka bilioni 1.5. Kwa nini? Leo kwa mfano ukienda Kilando kule, mimi nilifika pale chanzo cha mto Ziwa Tanganyika kilomita 3. Mtu anataka kwenda kuchukua cha mto kilomita 16. Alafu mtu wenyewe wa msimu anaacha kilo.
Anaacha cha kilomita 3.
Unamuuliza kwa nini, anasema bwana, ili ziwa chafu, watu wataathirika. Namwambia wataathirika, mbona tuna mradi ambao tumeutengeneza kwa ziwa hili hili? Je, wale waliotengenezewa walitakiwa wafe?
Hakuna dawa.
Haiwezekani. Sasa vitu kama hivyo vile vya ujanja ujanja. Kwa hiyo sisi ndio maana tumetengeneza timu ya monitoring and evaluation strong ya kuhakikisha tunafuatilia na kuijua miradi yetu ya maji ili mwisho wa siku iweze kuwa na tija, lakini tutaweza kuitekeleza kwa gharama nafuu. Nitakupa mfano leo. Leo ukitaka kuchimba kisima halmashauri, hayo mamilioni ya fedha utakayoyatoa
Takriban milioni 35 mpaka 50 katika baadhi ya maeneo.
50. Kuchimba tu kisima, na hapo hapo anaweza kukwambia tumechimba kisima, tumefanya survey, tumechimba maji hakuna hela, imeshafanyaje? Imeshakwenda. Haiwezekani.
Na wakati ukichimba kwa mtu binafsi ni kama milioni 10.
Milioni 5 haifiki.
Lakini hii wizara mnaichukuliaje hii hatua sasa?
Tumeliona, na ndio maana tukasema huu wakala wetu wa maji utasaidia kwa kiwango kikubwa. Watupe muda. Moja, sisi tuna wakala wa uchimbaji visima DDCA, ni part ya hii ya RUWASA. Kwa hiyo kazi nyingi za uchimbaji visima tutawapa wakala wa maji wachimbe, lakini pia tuongezee nguvu kwa maana ya mitambo ili mwisho wa siku tuweze, lakini pia tuwaangalie wadau, tufanye competition. Kama leo mtu wa binafsi, sekta binafsi anaweza kuchimba kisima kile kile ambacho kinachimbwa na mtu mwingine, anachimba milioni 30, huyu anachimba milioni 3. Kwa nini tusimshirikishe?
Hapo manunuzi yataruhusu kweli?
Kwa nini?
Mfumo wa manunuzi.
Sisi tupo kwa ajili gani? Tutabadili tu sheria. Wabunge wapo. Kazi ya wabunge ni kuwasaidia wananchi wao. Kwa hiyo sisi kama viongozi tutakuja na hoja, tuangalie ni namna gani tunaweza tukabadilisha sheria ili mwisho wa siku tutengeneze vitu ambavyo vitakuwa kwa bei nafuu, lakini vitakuwa na matokeo makubwa sana kwa Watanzania.
Kuna hili lingine sijui tuliite upigaji katika baadhi ya maeneo hasa vijijini, unakuta kuna mradi wa maji umeshaanza na mradi ule unafanya kazi, lakini kanatokea kakifaa kadogo tu ambako unakuta gharama yake kwa ile huduma waliokuwa wanaitoa na wananchi wanavyochangia, huenda walikuwa wanaweza kununua kile kifaa na wananchi wakapata huduma ya maji, lakini unakuta kile kifaa kinapelekea watu tena hawapati maji na inakaa muda mrefu.
Na mimi nirudie tena jamani, mfumo. Hivi tunawezaje kutekeleza mradi wa bilioni 1 au bilioni 2 alafu unamkabidhi mwananchi ambaye hana taaluma ya maji? Mbona vituo vya afya vinatengenezwa wanakabidhiwa madaktari? Si ndio mtaalamu wa afya ndo anaokabidhiwa? Sisi kwa nini miradi yetu ya maji tunaitekeleza ya gharama kubwa alafu tunamkabidhi mtu ambaye hajui? Haiwezekani. Ndio maana hilo sisi tumeliona. Tumeanzisha wakala, lakini ule mradi utakabidhiwa, lakini lazima wawepo na wataalamu ambao wataweza kusimamia ili uendelevu. Tuna miradi mingi. Kwa mfano nitakupa mimi miradi. Tuna zaidi kwa maeneo hii ya vijijini miradi ya vile vituo vya kuchotea maji zaidi ya 131,000.
Na vinavyofanya kazi
Vinavyofanya kazi 86 tu.
kati ya 1000.
86,000 kati ya 131,000. Lakini 86,000 pekee ndivyo vinavyofanya kazi. Nini? Kwa sababu mtu anapewa mradi, wanasema ile jumuiya ya watumiaji maji. Wapo baadhi ya watu ile jumuiya ya watumiaji maji wanaona mradi wa kwao, yani kama ni ajira yao. Fedha utaratibu ni kupeleka akaunti, lakini wanagawana. Leo anapewa mwenyekiti, kesho anapewa katibu. Hapana.
Huyu anamrushia huyu,
Haiwezekani. Na wewe ukitaka ugomvi pale uambie mwenyekiti tupe mapato na matumizi, uone vurugu yake.
changamoto.
Kwa hiyo hili sisi tumeliona, ndio maana wahandisi tumewaita kwetu. Lakini pia huu mfumo huwezi ukafanya, tumeunda muundo ambao utakuwa unatusaidia hata sisi leo tusipokuwepo, lakini watakaokuja wataweza kutusaidia. Lakini kulikuwa na uwazi mkubwa sana wa mtu kufanya ambapo bila kumchukulia hatua. Hicho kitu sisi hakiwezekani. Tupo kwa ajili ya kumsaidia rais wetu na tunamhakikishia tutamsaidia katika kuhakikisha Watanzania tunawatoa ndoo za maji kichwani. Kwa mfano, ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi inatutaka itakapofika 2020 tuwe na asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini. Sasa hivi tuna asilimia 64. Lakini tuna miradi 482 ipo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Ndio maana tunaipushi, tunapita huku na huku ili tuweze kuhakikisha tunaifikia ile asilimia 85 vijijini. Lakini tuna miradi mikubwa sana. Mfano, leo ukienda Same Mwanga ule pale dola zaidi ya milioni 300 umewekezwa na vijiji zaidi ya 39. Lakini pia vijiji ambavyo vitapitiwa na bomba kuu lile la maji. Zamani unakuta bomba limepita lakini wananchi wa vijijini pale hawana, wanajenga chuki, wanapasua mabomba. Lakini tunataka tuhakikishie bomba kuu lolote la maji itakapopita, vijiji ambavyo vipo kilomita 12 kulia mabomba, 12 kushoto mabomba, wote vitapatiwa maji. Tuna mradi mkubwa wa zaidi ya dola wa bilioni 600 ambao tutatoa maji Ziwa Victoria na kuyapeleka katika miji ya Tabora, Igunga na Nzega, na takriban zaidi ya vijiji 89 vyote vitapatiwa maji. Lakini maji yale pia tunayapeleka, nadhani mwezi huu wa 9 tutakuwa tumeukamilisha ule mradi. Lakini tutayapeleka maji yale Kaliua, tutayapeleka maji Urambo. Sasa hivi tupo nadhani Ijumaa hapa tunaenda kusaini mkataba kwa ajili ya kwenda kutatua tatizo la maji Simiyu. Lakini tuna mradi mwingine karibu tunaenda kusaini mkataba kwa ajili ya kuyatoa maji Mugango, Kiabakari mpaka Butiama ili tuende kutatua tatizo la maji. Arusha tuna mradi zaidi ya bilioni 520, ni maji safi pamoja na mfumo wa maji taka, lakini na vijiji vyote vitapatiwa maji. Tuna mradi pale Okasmet ukienda Simanjiro zaidi ya bilioni 37 upo kwenye hatua nzuri, wananchi wale wanaenda kupata maji. Lakini kikubwa tuna mradi mwingine la Madi, Magu na Misungwi zaidi ya euro milioni 104.5. Yote hii ni katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Mheshimiwa Rais amezungumza, sisi Tanzania ni ya viwanda. Hakuna kiwanda kitakachofanya pasipokuwa na maji ya uhakika. Tumeainisha miji 28 katika taifa letu, na Mheshimiwa Rais anatutafutia fedha zaidi ya dola milioni 500 katika kuwekeza ili miji hii iweze kupata maji. Tunamhakikishia.
Kuna hii program ya kumtoa mama ndoo kichwani. Naona inakwenda vizuri, lakini labda Mtanzania ni lini kabisa ambapo sasa kila mama atakuwa ameshatuliwa ndoo yake kichwani?
Sera ya taifa ya maji inasema kwamba mwananchi anatakiwa apate maji si umbali usiozidi mita 400. Ndio maana tunajitahidi kusogeza miradi yetu karibu ili wananchi waweze, na ndio maana natoa picha ni namna gani sisi kama wizara tulivyojipanga kuhakikisha tunaenda kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Ndio maana nikasema tuna miradi hiyo miji 28 na sasa hivi tupo hatua ya mwisho, mpaka mwezi wa 9 mkandarasi atakuwa hapo site katika hiyo miji 28 katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Na si Tanzania bara tu, hata visiwani tutakuwa na mradi mwingine mkubwa kabisa katika kuhakikisha tunatatua tatizo hili la maji. Kubwa sisi tumejipanga katika usimamizi. Miradi mingi ya maji ilikuwa ikishindwa kuperform vizuri kwa sababu ya usimamizi. Sisi hatuna sababu ya kulalamika, sisi tupo. Sisi ndio wasimamizi. Lazima tutakapopeleka fedha lazima tuifuatilie. Lakini wahandisi wetu wa maji, faraja ya naibu waziri wa maji, watu wapate maji. Hii si wizara ya ukame, ni wizara ya maji. Kwa hiyo wataalamu wetu wahandisi wafanye kazi. Nilifanya ziara eneo moja, tunakwenda mimi mradi namwambia twende sehemu fulani, namshtukiza twende. Mkandarasi mhandisi wa maji hapa juu amepotosha msafara mzima.
Poleni sana. Mnakutana na changamoto nyingi pia katika kutekeleza majukumu yenu.
Wapo tu unakuta eneo fulani maji yanatoka, wewe ndio umefika kiongozi. Unamwambia kweli haya yanatoka, hebu tuulize.
Unakuta labda vituo vipo 20, kinachotoa labda viwili tu. Unaenda unakagua maji hakuna. Wahandisi wa namna hii watatuchukia, lakini hakuna namna ya kumsaidia mtoto. Mtoto wako
Na miradi mingine inasubiri viongozi wa kitaifa wapite ndio itoe maji.
haiwezekani. Sisi tutakuwa tunafanya nini? Mimi ninachotaka niwaambie, dawa nzuri sana ukimwona mtoto wako anaumwa, alafu hakuna dawa ya kumsaidia zaidi ya Crystapen, inaumiza. Mzazi utajisikia vibaya, lakini ili apone mpe hiyo hiyo Crystapen. Sisi tutawapiga Crystapen
Na mmeshaanza kuwapiga Christopher.
kama kawaida. Unajua ukicheka na nyenyere anakutambalia kwenye mapaja, atakung'ata pabaya na utadhalilika.
Lakini sasa tugusie hili la utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2018 na 19 kwa kifupi tu. Mmefanikiwa kwa kiwango gani?
Kubwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu flow ile ya kutoa fedha imeimarika. Kama nimekupa mfano, tumetengewa zaidi ya bilioni 158 kwenye mfuko wa maji. Mpaka mwezi wa tatu tuna bilioni 107, na maana tuna flow nzuri sana. Lakini pia tulitengewa zaidi ya bilioni 600 sisi katika wizara yetu ya maji. Mpaka sasa tumepata zaidi ya bilioni 300 na kwa hiyo 51% ya utekelezaji wa bajeti yetu tumesha kuitekeleza, lakini bado muda mpaka mwezi wa 7. Kwa hiyo hapa kuna flow nyingine ya fedha ambayo tutakava ambayo tutaweza kuongeza ile asilimia ya utekelezaji wa miradi ya maji. Lakini mpaka sasa fedha zaidi ya 51% tumepata katika kuhakikisha zitatumika fedha zile katika miradi ya maji.
Kuna hii changamoto ya mifumo ya maji taka hasa katika maeneo ya mijini, hasa nitatolea mfano katika jiji la Dar es Salaam. Wakati wa mvua kumekuwa na hii tabia ya yani ile mifumo ni kama inapitisha maji, sijui inaachia. Hii mnaichukulia hatua gani
Kubwa, unajua tunatumia nguvu nyingi kwenye kuwekeza miradi tu ya maji ya kunywa, lakini tujiulize ile yale maji yakishatumika yanaenda wapi? Kwa hiyo kunakuwa na mifumo tu holela, mtu anajiachia tu, mvua ikija ndo hapo anavubua ili mradi yatoke. Haiwezekani. Sisi RUWASA sasa hivi tumeianzisha, sharti lake mojawapo, ukiwekeza mradi wa maji lazima uwe na mfumo wa maji taka. Leo jiji la Dar es Salaam ni 10% tu, 10% ya uwekezaji ya mfumo wa maji taka ni ndogo sana.
mfumo wa maji?
Kwa hiyo tumeliona hilo, tumewapa mkakati mpaka itakapofika 2020 walau wafike 30%.
Na kwa mikoa mingine
Kwa hiyo kuna uwekezaji si kote, na sasa hivi tuna mifumo. Kwa mfano kama nimekupa mfano Arusha, tukiwekeza mradi huu mfumo wa maji safi na kuwe na mfumo wa maji taka.
Taka.
Kwa hiyo kikubwa sisi kama wizara, kila design ya mradi tutakaokuwa tumeufanya, tuna design na mfumo wa maji taka katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia Watanzania waondokane na maradhi.
Wizara ya Maji pia inahusika na swala zima la kutengeneza mifumo ya kilimo cha umwagiliaji. Hii imefanikiwa kwa kiwango gani?
Kubwa umwagiliaji ulikuwepo katika wizara yetu, lakini umeenda kilimo. Labda kama mbunge, kama naibu waziri wa maji na mawazo, na mimi naweza kusema tumekuwa na mafuriko kila mwaka. Kwa mfano ukipita pale Kibaigwa, mara madaraja yamebomoka, mara barabara zimevunjika kwa sababu tu ya mafuriko. Sasa labda tuseme hizi mvua kubwa zinazonyesha kama taifa isiwe laana, iwe kama fursa. Kwa mfano eneo lile la Kibaigwa tukijenga bwawa, maanake tunaweza tukakusanya yale maji tukasaidia sasa eneo la Kongwa, eneo la Kibaigwa, eneo la Kiteto na maeneo mengine ili waweze kupata maji ya uhakika. Lakini maji yale pia yanaweza kutumika katika kilimo cha umwagiliaji. Moja ya changamoto kubwa, hatujawekeza katika kilimo cha umwagiliaji, na hata miradi mingi ya umwagiliaji lakini haijakamilika. Tuna utitiri, tuwe na miradi michache yenye uhakika wa kuweza kusaidia, kwa sababu Watanzania wengi wanatumia kilimo cha kudra za Mwenyezi Mungu, yaani mpaka mvua inyeshe ndio watu mazao yaweze kupatikana. Haiwezekani. Kwa hiyo mafuriko isiwe laana, mafuriko kwa Watanzania kuwe na fursa. Wakala wa maji wa uchimbaji visima wanahusika pia na mabwawa, tuwatumie vizuri, lakini tuweze kushirikiana na sekta mbadala. Kwa mfano sisi wizara yetu ya maji tunaweza tukashirikiana sasa na wizara ya ujenzi kuangalia ni namna gani tunaweza tukatengeneza mabwawa makubwa machache ambayo yataweza kusaidia katika ukusanyaji wa maji, kwanza kuepukana na nchi kutokana na mafuriko, lakini pia kupata maji ambayo yatakasaidia katika huduma za kijamii na hata katika kilimo cha umwagiliaji.
Tukiwa tunamalizia kabisa, naona muda wetu umetutupa mkono. Nawaambia nini Watanzania ambao bado hawajapata huduma ya maji safi na salama?
Kubwa, hakuna atakayeachwa. Sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Jukumu letu na wajibu wetu katika kuhakikisha kwamba tunawafikishia Watanzania maji, na namhakikishia Mheshimiwa Rais kazi tunaiweza na tutaifanya kwa uadilifu mkubwa katika kuhakikisha Mwantanzania Ambaye mwanamama anatuliwa ndoo kichwani. Lakini kingine, wakandarasi wao ni Watanzania, wanaoyafanya waone kabisa wanaumiza Watanzania, lakini wasije kulaumu mtu tutakapowanyima kazi, kwa sababu itafikia hatua tutampa kazi ambaye ana uwezo wa kufanya kazi. Wajitahidi kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa, wajitahidi kufanya kazi kwa kukamilisha kwa wakati, na sisi kama Wizara ya Maji hatutakuwa kikwazo katika kuhakikisha tunawalipa fedha kwa wakati ili miradi yetu iweze kukamilika wakati. Lakini kingine, eneo lingine,
Tunashukuru, muda wetu umemalizika kabisa, hakuna muda wetu umetuishia. Mtazamaji wa Bunge TV, mpaka kufikia hapa ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Mezani, na umeweza kusikia mambo mbalimbali na unaambiwa kwamba hakuna Mtanzania atakayeachwa katika kupata huduma bora ya maji safi na salama. Mimi nilikuwa ni Anet Andrew na mgeni wangu leo ambaye tumemtembelea ofisini kwake ni Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso. Tunashukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Asante.